Upendo wa Kristo sio kuambiwa Yesu anakupenda. Upendo wa Kristo unahitaji ufafanuzi, unahitaji elimu yenye vipimo ili kukusaidia ujue hivi anavyoeleza. Tunavyosema upendo wa Kristo, watu wanadhani tu ni kumwambia tu mtu Yesu alikufia msalabani, ni kumwambia tu mtu Yesu anakupenda, alikupenda upeo. Ni kweli alikupenda upeo, lakini niambie, maana Biblia inasema kuna mapana, kuna kina, kuna marefu, nawezaje kujua? Sikiliza, kila aliyetumwa na Mungu ana watu ambao alitumwa kwao. Soma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, utagundua iwe ni Ibrahimu, iwe ni Musa, iwe ni Samson, alitumwa kwa watu fulani. Ambacho wengi hatufahamu ni kwamba inawezekana ukamwona mtumishi wa Mungu fulani ana nguvu za Mungu, anatenda mambo makubwa ya Mungu, lakini akawa hajatumwa kwako. Sikiliza, mtu aliyefiwa na familia yake yote, watoto na mume, akiimba akasema asante Yesu, au akaabudu akasema wewe ni mume wa wajane, naye ni mjane amefiwa, anaabudu katika roho na kweli. Kwa nini? Yuko rohoni, alafu ni kweli. Ile neno kweli manake hichi ni kitu ambacho wewe binafsi umekiexperience, ndio maana ya kweli. Waimbaji wengi hawajawahi kulala njaa, lakini kwenye nyimbo zao anasema hata nilivyolala njaa ulinilisha. Lini ulilala njaa? Ndugu yangu ulipo hapo na unaponiangalia sasa, kuwa makini nani anakuzunguka. Kuwa makini una kampani ya aina gani. Biblia inasema tusifungiwe nira na wasioamini. Wakristo wengi wamefanya hili kosa wakisema haijalishi nina marafiki wa aina gani, haijalishi ninakaa sana na watu wa aina gani, mimi nitabaki nuru. Yawezekana ikawa kweli kwako, lakini Biblia inatuonyesha wazi uponyaji wa mtu aliyepooza ulitokana na rafiki zake wanne waliokuwa na imani, ambao hawakumkatia tamaa, ambao walichukua hatua ya ziada. Inawezekana nao walikuwa na shida nyingi ambazo walitamani Yesu awape. Biblia ituonyeshe, lakini yamkini nao walikuwa na ndugu zao wengine wanaoumwa, lakini siku ile walisema tutambeba rafiki yetu. Na nisikiliza hapo ulipo, yawezekana una karama nzuri ndani yako. Yawezekana Mungu amekupa nguvu ya kuleta mabadiliko kwenye familia yako. Yawezekana una uwezo wa kuleta mabadiliko hata kwenye taifa letu, lakini kinachokuzuia ni marafiki zako, ni watu wako wa karibu. Hakuna watu imara, hakuna mashujaa, hakuna washindi, hakuna majemedali pasipo na ugumu, pasipo na vita, pasipo na mapito, pasipo na changamoto. Inawezekana kijana huna hata kitanda, huna hata nyumba uliyopanga, unaishi kwa rafiki, hauna kipato, wala huna uwezo wa kusema hata kesho utakuwa na familia yako. Huoni tumaini. Huo mtini hautakushikilia kwa jina la Yesu. Kristo anasema amekuona tangu uko chini ya huo mtini, amekuona tangu uko katika hiyo hali, amekuona tangu uko katika mapito unayopitia. Kumbuka, Kristo anaitwa mfalme wa amani, sio mfalme wa upendo, sio mfalme wa imani, sio mfalme wa rehema wala neema, bali mfalme wa amani. Unajua kuna amani ya duniani na amani ya Kristo. Sikiliza, ni vibaya sana kujua thamani ya kitu baada ya kukipoteza. Ni vibaya sana kujua thamani ya mtu baada ya kupoteza. Ndio maana Yuda alijua wengi ni maskini kiroho na kimwili, hawajafikia ndoto zao kiroho na kimwili, wameathiri na kupoteza mahusiano mazuri kiroho na kimwili kwa sababu ya kutokujua thamani ya hivyo vitu wakiwa navyo. Mambo ya duniani unavyozidi kujua, unazidi kuwaona wengine jinsi ambavyo hawajui. Lakini mambo ya Mungu, unavyozidi kumjua Mungu, haikufanyi uone wengine hawamjui, inakufanya uone uhitaji wa kuendelea kumjua. Kila muujiza ambao Mkristo unapata kwenye maisha yako, Kila kitu ambacho Mungu amekupa, lengo ni yeye awe kipaumbele. Wengi tumelia kwamba Bwana tupe ndoa, tulipopata ndoa, ndoa zikawa vipaumbele. Wengi tulilia Bwana bariki biashara zetu, tulipopata biashara zikafanya vizuri, biashara zikawa vipaumbele, hata ibada unasahau. Wengi tuliomba watoto kwamba Bwana tubariki na watoto, ulipopata mtoto hata ibadani ukai tena, hata maombi ukaacha, mtoto akawa kipaumbele, ukiamini kwamba kwa vile Mungu amekupa mtoto basi anataka umpe attention huyo mtoto. Anataka Mungu amekupa kazi nzuri, basi anataka uihudumie sana hiyo kazi. Mungu amekupa ndoa, basi anataka uihudumie ndoa tu. Hapana, yote haya ni mazuri, lakini kumbuka Yesu aliuliza, wako wapi wengine kenda ambao walikuwa wakiendelea na maelekezo ya mwanzo kwenda kujionyesha? Ndugu yangu, kweli kufuata maelekezo kuna umuhimu, ni kweli utii una umuhimu, lakini utii pasipokuwa na elimu au ufahamu wa vipaumbele sahihi ni hatari kwa Mkristo. Hayupo mwanadamu mwenye huruma kuliko Mungu. Yupo mwanadamu mwenye kumbukumbu kuliko Mungu. Hayupo mwanadamu mwenye upendo kuliko Mungu. Hakuna anayekujali zaidi ya Mungu.
Nguvu za Mungu ni hatari kama zitakuwa kwenye mikono ya Mkristo ambaye hamsikii Mungu.
Yes, nikiwa mtu ambaye nilikuwa nyuma ya kamera, kwa hakika binafsi nimeweza kujifunza vitu vingi sana, na ukizingatia mimi ndo nilikuwa mtu wa, naweza nikasema wa kwanza ukipokea kile ambacho mtu wa Mungu anakuwa anakisema. Kwa hiyo nimejifunza vingi vingi sana, lakini zaidi kwa hakika sio kazi ndogo, changamoto tunakutana nazo nyingi, maanake mazingira yenyewe ukiangalia kwa mtazamo wa haraka haraka na kuja kupata kile kitu ambacho kinatakiwa kije kwa watu, haikuwa kazi ndogo, ni kupata changamoto kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu mpaka leo tumeweza kufikisha sehemu ya 12. Uniongoze ile mbegu aliyoipanda ndani yangu ikachipue, ikaote na ikakue na ikafanyike nuru hata kwa watu wengine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi weka mkono mmoja kifuani wakati naenda ku kwako, fanya ukiri mfupi kwako kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu, asante kwa ajili ya maisha yake, asante kwa kuweza kumuongoza, kuweza kumpa nafasi hii aweze kusikia, aweze kupata ujumbe wako kutoka mahali pasiri, ukazidi kumuongoza hata tunapoingia katika kipindi kingine, akaweze kuwa nasi, akaweze kusikia sauti yako, akaweze kupata mafundisho yako, akaweze kupata kile chakula ambacho unampatia Bwana.